Mpenzi mtazamaji wa Mwana Africa TV, tupo ndani ya msitu wa Vikindu. Bwana, tumewaletea utalii wa ndani, utalii wa Watanzania, lakini pia na wale ambao sio Watanzania. Tumeshazoea kuona kwamba wageni au kuna desturi kwamba eti sehemu za utalii wanaenda wageni, lakini bwana, utalii wa ndani kwa ajili yako wewe hapo ambaye ni Mtanzania, ambaye ni mwananchi wa Tanzania, mzaliwa ama sio mzaliwa, lakini Mtanzania. Bwana, ndani ya msitu wa Vikindu tuko na mgeni wetu. Sitakuwa peke yangu, tuko na mgeni ambaye atatuelekeza kila sehemu, lakini pia atataja yeye ni nani kwenye msitu huu hapa, labda yeye ni kama nani ama anashughulika na mambo gani, lakini pia ndio mwenyeji ambaye atatupeleka sehemu zote ambazo zina kila kitu hapa ndani ya msitu. Madam, mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Labda uendelee.
Mi naitwa Joan Tandau, ni mkurugenzi wa kampuni ya JJM Camping and Adventure Tours katika wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Sisi ni wadau wa utalii na ni waasisi pia ndani ya hifadhi hii ya msitu wa Vikindu, na hapa tupo ni karibu na bwawa la Miwaleni, lakini sasa hizi baada ya kupokea wageni hawa katika kutangaza hii fursa ya utalii ambayo imefunguliwa na Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu ambaye tunampongeza sana. Sasa hizi tunaelekea katika campsite ambayo tuna daraja pia la Mkangazi, tutaenda kule pia mtaona ni vivutio vizuri ambavyo pia mnapaswa mvitembelee Watanzania. Karibuni sana.
Tunaona vibao kama hivi kila kwenye mti vimewekwa hivi, maana yake nini zaidi hivi vibao na haya majina?
Vibao hivi na haya majina ni yanawekwa ni majina ya miti ambayo ni koo za miti fulani ambayo zipo wanapokuja wataalamu ambao ni hao scientists ambao pia ni professional na watu wa mambo ya botanic na nini. Kwa hiyo wanaika majina haya kwa ajili ya utambuzi wa kujua koo za miti ambazo zimebaki.
Aha. Bwana madam, mimi naona wewe ndio mwenyeji wangu. Tuelekee huku daraja la
Ni daraja la mto Mkangazi, mto ambalo bwawa mnaliona la asili kabisa linatoka hapo bwawani ambapo tunapaita Miwalenda, Miwaleni.
Tangaza. Miwalenda. Miwaleni.
Ambapo pia na sisi ni wawekezaji ndani ya hiyo Miwaleni, tuna cottage, tuna bar na restaurant.
Okay.
Kwa maana kwamba wateja wanakuja ni wa aina mbalimbali, pamoja na kwamba wanakuja kwenye fursa ya utalii, kujua utalii, mandhari na utalii ekolojia, lakini unakutana na vitu ambavyo lazima upate vile ambavyo unavihitaji nje na ndani vipo, lakini vya asili navyo vipo.
Twende. Vya asili vipo.
Kama vyakula vya asili.
Kuna ugali labda wa miogo pale.
Pale ugali usio wa mihogo, sisi tunasema unga wa muhogo ambao unapika ugali.
Ugali wa miogo.
Kwa maana kusema ugali wa muhogo.
Sawa. Ugali weka bila gani? Ugali wa miogo kule kwetu tunaita, kule Tanga tunaita bada.
Niliona huko Tanga wanaita bada, lakini kwetu mimi najua ugali wa muhogo.
Hakuna wanyama wakali huko. Bwana. Na watu wanafika kwa wingi humu, watu wanafika kwa wingi sana kutembelea hii mbuga.
Kwa kweli sasa hivi tunashukuru sana. Wanafika hifadhi hii ya Vikindu ambao ni safu ya Pugu Kazimzumbwi. Wanakuja kwa sababu hapa mpaka kutoka mjini hapo city center ni 17 kilometers.
See. Kwa hiyo yani kutoka airport ambako ni tunazungumzia kule uwanja wa ndege mpaka hapa.
Kutoka airport nako sio mbali. Pia pale ni 17 kilometers kutoka pale mpaka hapa. Kwa hiyo unakuta sio mbali sana.
Do.
Kwa hiyo hata sisi tunashapokea wageni wawili watatu ambao wanakuja moja kwa moja na sisi tunawafuata airport na wanafika katika hifadhi hii ya Vikindu Forest.
Lakini Watanzania kama Tanzania wenyewe wa ndani ya nchi hapa wanakuja kweli kutembelea ama mpaka wahadithie waone kwenye vitabu au mpaka waone wazungu wamekuja?
Watanzania sasa hivi tunashukuru tumejitahidi kutoa elimu kubwa kwa Watanzania sasa hivi hasa katika ukanda huu wa wilaya ya Mkuranga mkoa wa Pwani. Tumejaribu kutoa elimu kupita na tunaendelea kutoa mashuleni kwa maana kuanzia primary school up to secondary mpaka college.
Kwema kwema. Mnaingia msituni wageni hao. Bwana safi sana. Wageni wenu hao.
Umeona, kwa hiyo wageni wetu wote na wale wengi ambao wapende kufanya walk forest wanapenda kukuja na pikipiki ambao pia wengine wanalipia.
Usiniambie kuna kiingilio maalum cha kuingia pale getini mpaka kuja huku ndani.
Kiingilio kipo ambacho ni government fee, kwa maana ushuru wa serikali ni shilingi 2000, ni bei rahisi sana, unaona kabisa.
2000 ya Kitanzania unaingia mbugani, unaangalia vivutio, utalii wa ndani kwa Mtanzania hiyo.
Kwa Mtanzania, kwa Mtanzania.
Kwa mgeni huku vipi?
Kwa mgeni hiyo ni sehemu pia ya ambayo imeandaliwa vya kupumzikia.
Sawa sawa. Mtazamaji, tumefika sasa kwenye Mkangazi Camping Site.
Niko na mwenyeji wangu hapa, Madam Joan, Madam Joan.
Ndio.
Bwana, tumefika baada ya kutembea kote kule ndani ya msitu, tumeanza hii hapa Mkangazi Camping Site. Hebu kidogo watazamaji wajue hapa ni wapi.
Hapa kama nilivyosema awali, hapa ndo panaitwa eneo la Mkangazi Campsite. Ni sehemu ya wazi ya serikali. Wazungu wanasema open space. Kwa hiyo hapa tunafanya matamasha yote
Hebu tuende huku kwenye matamasha yote bwana.
pamoja na michezo mbalimbali za tulichorisishwa tunawarisisha. So na sisi tunaendelea pia kuwapa huo mwamko kuhusu utalii ekolojia, utalii wa ndani, ambapo pia unaweza, sio lazima ukafanya leo kikao chako kwenye baa, kwenye sijui maukumbi. Sisi tuna eneo ambalo ni la utalii ekolojia, unaweza ukawa unatalii na mkaendelea kufanya pia vikao vyenu vya ndani.
Na jinsi ya kupata eneo kama hili hapa lazima apitie ngazi zipi mpaka apate eneo kama hili hapa? Kuna kuwaga na ugumu wa kupata maeneo kama haya.
Kupitia eneo hili lazima uonane na sisi JJM Camping and Adventure Tour ambayo tunasababisha ndani ya wilaya hii Mkuranga, mkoa wa Pwani. Lakini pia utakutana na wakala wa misitu Tanzania, kwa maana Tanzania Forest Agents, ambao direct wale pale wanapokea. Lakini pia kama kuna mambo ya manjumati, vyakula na nini, sisi ndo wadau wakubwa wa wawekezaji humo ndani. Nawakaribisha sana Watanzania wote.
Bwana mmetisha Mkangazi. Bwana si mchezo. Na kuna viti fulani kule naona vimekaa kaa, kuna
Ni sehemu ya mikutano pia.
sehemu ya mikutano ile pale. Kwa watu wanakaa pale wakachill nini.
Wanakaa kwa chini kule kote, watu wanakuwa wanabadilishana mawazo, ukitaka kuja kujisomea huku ndo sehemu yenyewe, ukitaka kuja kutoa sonono basi.
Sawa. Mtazamaji, sasa tunaenda kwenye daraja la Mkangazi. Mto una maji mengi sana, ila mimi siogopagi maji. Bwana, mwanaume wa Tanga huwa siogopagi maji. Pia mwenyeji wangu ni mzoefu sana kuogelea, nasikia. Ni mzoefu wa kuogelea.
Mimi napiga mbizi za baharini, za mtoni.
Nyumba vipi? Kwema? Unaweka mambo sawa hapo? Da bwana hizo. Nice. Nice. Bwana, twenzetu. Kwa hiyo niambie sasa, ndani ya msitu labda umeanzishwa muda gani na kuwekeza vitu kama hivi hapa? Una muda gani mpaka sasa hivi?
Kwa msitu kama rasmi 2020 katika kuanza kabla ya hapo tulikuwa tunatangaza tu na kuifanya wilaya iwe moto na watu wajue nini maana ya utalii, kwa sababu mkoa wa Pwani kidogo watu walikuwa wana tofauti pasipo kujua nini hasa unapomwambia mtu utalii ni nini. Kwa hiyo tumejaribu kuwaambukiza au kuwarithisha tulichorisishwa, na sasa mwamko ni mkubwa.
Kuna kitu pale nimeona pale. Mtu anaweza kafika njia pale. Kuna njia inaenda huku, kuna njia inaenda huku, kuna njia inaenda huku, kuna njia huku tulikotokea. Lakini kuna vibao vimeelekeza kwamba hapa ni Mbuyu Offering Place. Hapa kuna Mwandege Tower. Kwa hiyo
Vibao vya kwenda huku ni kuonyesha sehemu ambayo ina mbuyu wa asili na mbuyu ambao huo watu wengi unapokuja kufanya utalii, lakini pia watu wana beliefs tofauti kwa maana ya imani. The way you believe the way it's happen. Lakini pia hata wewe unaruhusiwa kwenda kwa ajili ya kuabudu ndani ya mbuyu ule.
huu mbuyu ukoje huko? Ukoje? Una mambo gani?
Mbuyu mkubwa ambao una asili yake, kwa maana ule ni mbuyu wa asili hujapandwa. Kwa hiyo una asili na mabibi na mababu na wazee na una historia zake.
Kwa mfano kuna kitu gani labda kigeni mtu kwenye ule mbuyu wewe unaweza kufanya au ukikaa pale kuna mambo yanaweza kutokea?
Mara nyingi wanavyokuja wageni wetu wanafika pale na kufanya maombi. Aidha unaweza kuweka taunga pale, unaweza kufanya tu maombi yako au kufanya zile meditation kwa maana ya vitu kama hivyo vipo.
Na hii Mwandege Tower
Mwandege Tower ni eneo ambalo pia lipo kilomita 561 ambao ukifika huko mbele pia ni karibu na Gibraltar Tower ambao ni mnara unaona mpaka Dar es Salaam mpaka bandarini kule. Lakini unaendelea pia kuboreshwa zaidi.
hapo kwenye mbuyu tutafika kwenye mbuyu. Huo mbuyu bwana huo. Sasa nikafika pale nikaomba, da. Huku ni wapi? Kipepeo Garden. Tutafika Kipepeo Garden pia. Twende kwanza darajani. Tutafika Kipepeo Garden. Bwana unyama ni mwingi. Lakini pia wakati unaendelea kutuangalia hapa ndani ya msitu wa Vikindu, una subscribe pale YouTube wakati unaangalia, lakini pia unatufollow pale Instagram kama Mwana TV. Bwana hakikisha pia unanifollow pale Instagram kama Mwanaume wa Tanga 007. Yes bwana mtazamaji, kuna kitu ambacho ndani ya msitu huu hapa wa Vikindu nimekutana nacho ambacho pia wewe nadhani nasikiaga kitu kinaitwa Alkasusu. Bwana, huu hapa ndio mti wa Alkasusu. Huu hapa unavyouona ndani ya msitu, ndani ya hifadhi ya Vikindu ndio mti wa Alkasusu mujarab.
Alkasusu mujarabu, unakujaga alkasusu, lakini mti wenyewe bwana unaitwa alkasusu, anakuambia ndio huu hapa. Na wazungu walikuja hapa wakafanya tafiti zao, wakagundua kitu fulani, wakauita jina lenyewe ndio hili hapa. Wewe unasikiaga alkasusu mujarabu bwana, hivi ndio vitu ambavyo unatakiwa uje uviangalie mjini huko. Ukipisana Kariakoo sijui wapi unakunywaga ile alkasusu. Basi mti wenyewe ambao unatoa alkasusu ndio huu hapa.
Huu mti unatibu magonjwa mengi sana na mti unatambulika kimataifa huu. Na hapa baada ya kuja watu kufanyia research, kwa maana watu wa UN pamoja na taasisi mbalimbali waligundua ni mti ambao ukitagi UN utaukuta huu waliuposti kwamba unapatikana ndani ya hifadhi hii ya Vikindu, lakini uruhusiwi kuchuma wala kutoa kibanzi hata kimoja.
Niambia leo atuondoke na alkasusu.
Uruhusiwi.
Tufanye Kariakoo.
Uruhusiwi.
Maajabu.
Yaani hapa labda uje na kibali, upate sheria, ufuate miongozo ndo unaweza kupewa dondoo ya
Niambie sasa, yani ile kasusu wanachukua wanaenda kusaga saga hivi.
Sijamaanisha kwamba ni haya mabanzi. Ni unaweza ukatumia majani hayo kwa watu magonjwa mbalimbali, hata kina mama, machango ya uzazi na mengineyo. Lakini pia ni vitu vingi, yani nikisema vitu vingi, ukishaona tu kitu kinajulikana kimataifa basi ujue kinafanya.
Watu wanasema kwamba alkasusu bwana ina vitu jina.
Na hili jina ukienda download ndo ukaangalia huko kwenye mitandao, basi utagundua vitu vingi zaidi ya pengine hiyo Alkasusu loisema.
Kasusu mujarabu wenyewe wanasema.
Lakini sisi tunasema kwa sababu inaongeza immunity system kwa maana ya kinga ya mwili na mengineyo.
Yaani watu wanaweza kuja kutembelea ndani ya hii hapa hifadhi ya Vikindu na kugundua miti ambayo ina dawa na inatibu.
Wapo wanakuja kufanya hizo research kitaalam, lakini tutaweza kutoa taarifa kama kuna watu wanahitaji, basi tunawapa mwongozo ni nani wamuone ili waweze kuelezea kibotaniko zaidi ambao wanafahamu.
Alkasusu.
Yeah.
Alkasusu mujarabu.
Yale maji tulio bwawa la Miwaleni ndo yanazunguka yanakuja mpaka huku. Na watu wakifika tunasema ni sehemu pia ya maajabu.
Hebu shika bwana. Ujue utakuwa na kunyima uhuru wa
Tukisema pia ni sehemu ya maajabu.
hapa ndio daraja la Mkangazi, tupate na mapicha. Tunapata na mapicha kidogo.
Hili hapa ndo daraja la mto Mkangazi. Tunasema pia huku ndio kuna maajabu mengi pia katika daraja hili. Awali tangu kule kama tulivyosema kwenye kona ya Mbuyu kule, kwamba mtu anachoamini ndo kile kinachomtokea. The way you believe the way it's happen. Kwa hiyo kwa watu wanakuja kwa believe mbalimbali.
Kwa hiyo daraja hili huwa linajaga maji.
Kama unavyoona maji yamejaa mpaka kule juu, yana maji ya mvua, lakini maji huwa hayakauki pale muda wote.
Huwa hayakauki kama chemchemu.
Ndio maana pale tuna uwezo wa kusema kufanya sport fishing, lakini pia hatupendi watu waogelee kwa sababu wataenda kuwa masalia ya viumbe vinavyoishi, na pia kwa sababu ya manukato, mafuta, vile viumbe vinaweza vikapotea.
Bwana, waonyeshe daraja miguuni.